Anaita Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Huu ndo ule muda ambao lazima tukutane kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako nyanja mbalimbali zikiwemo za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Tunafahamu jana Jumapili kulikuwa na michezo mingi, tumeona watu wakilia. Manchester United aliweza kufungwa dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini pia West Ham nao walicheza pia, lakini pia tumeangalia Liverpool naye akilia, Arsenal naye kule mambo yalikuwa ndo hivyo hivyo mpaka weekend inakamilika, basi mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pia nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali. Basi huu ni wasaa mwingine tena, tushaangalia habari nyinginezo nyingi lakini sasa na hii nayo tunayo siku ya leo. Instagram kule nikukumbushe kuna habari nyinginezo nyingi zikiwemo za masaa tunakusogezea ili tu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Tunafahamu Oktoba 18 tutakuwa na mchezo utakaowakutanisha mahasimu wakubwa watani wa jadi, nikizungumzia dabi kubwa ya Kariakoo, Simba Sports Club, lakini pia dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kila timu ikiwa zimesalia siku chache kuelekea kwenye mchezo huo, tunaambiwa Simba Sport Club yabadilisha mbinu dhidi ya Yanga Sport Club. Kwa nini wamebadilisha mbinu na ni mbinu gani ambayo wanakuja nayo? Twende sambamba. Tunaambiwa zikiwa zimebaki siku 14 kabla ya watani wa jadi Yanga na Simba kukutana Oktoba 18, kama nilivyokuambia hapo awali, Simba imesema kuwa inatumia ama itatumia mtindo wa zigzag kupata ushindi mbele ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Simba iliyonolewa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck jana Oktoba 4 iliwachapa wanajeshi kamili JKT Tanzania kichapo cha mabao 4-0, lakini sasa watakutana na Yanga Oktoba 18, na maanisha hapa katikati sidhani kwamba kutakuwa na mchezo mwingine ambao utawakutanisha. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunautegemea huo pia. Lakini sasa kupitia ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa tumemaliza kupiga ule mpira wetu mbele ya JKT Tanzania, sasa tunarudi kujiweka sawa kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Yanga. Ratiba imekamilika. Ratiba imebadilika kidogo kutokana na ratiba ya mechi ya timu ya taifa Tanzania, ila tupo tayari, tutakuja na kitu kinaitwa zigzag, tunaamini tutashinda. Ndivyo aliweza kusema ofisa habari wa Simba Sport Club, nikimzungumzia Haji Manara ama Haji Manara. Namna hiyo kabisa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, asante. Lakini kama ndo mara ya kwanza nikukumbushe tena, huenda ikawa unapitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification, itakuweka karibu na sisi kabisa. Sina la ziada, naomba tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme kwa heri. Kwa heri, kwa heri.